Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya mchezo kuwekwa majira ya saa 1 kamili za jioni, baadaye TPLB wakaweza kutangaza kwamba mchezo umerejeshwa mpaka majira ya saa 10 kutokana na kiwanja cha Jamhuri kuwa na matumizi mengine. Hii leo ni Dodoma Jiji dhidi ya Yanga. Kwa upande wa kocha Mohamed Nabi amekuja na mfumo wake wa 4-2-3-1. Kwenye mchezo wa hii leo moja kwa moja golini atakuwepo Djigui Diarra, golikipa ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Ni golikipa ambaye ana vitu vingi. Ukiangalia pia footwork yake iko vizuri kweli kweli, hivyo anaendelea kuaminiwa langoni. Wakati huo beki wa pembeni kulia ni Juma Shaban. Juma Shaban anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza ni kutokana na ubora wake mkubwa. Ni beki ambaye yupo vizuri, yupo tofauti kabisa na mabeki wengine ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati huo beki wa pembeni kushoto ni Kibwana Shomari. Bwana mdogo Kibwana Shomari anaendelea kuimarika, anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kocha Mohamed Nabi ni kutokana na umahiri wake ambao alionao. Tunafahamu namna ambavyo alivyo na tayari ameongezewa mkataba wa miaka 2 ni kutokana na ubora wake alionao. Kwenye eneo la ulinzi upande wa klabu ya Yanga linaonekana kwenda kubadilika moja kwa moja ndani ya michezo ambayo inaendelea ya klabu hiyo. Yannick Bangala anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la kiungo. Tunafahamu Yannick Bangala ubora wake, umahiri wake, namna pia alivyokuwa ni mtulivu, anaendelea kuwepo kwenye eneo la ulinzi. Wakati huo nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la beki wa katikati. Nahodha tunafahamu alivyokuwa ni mtulivu. Yule Bakari ambaye alianza mara ya kwanza kabisa ndani ya kikosi cha Yanga sasa amebadilika. Eneo la kiungo moja kwa moja Khalid Aucho yupo kwenye eneo la kiungo mkabaji. Tunafahamu pia namna ambavyo alivyo ni mtulivu, pasi zake zinavyofika kwa wakati. Ni kiungo ambaye ni mtaratibu unapomuona, lakini akishika mpira anabadilika. Wakati huo Abubakar Salum Sure Boy anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la kiungo. Tunafahamu pia Abubakar mchezo uliopita aliweza kuonyesha ubora wa hali ya juu sana, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Wakati huo Faisal Salum Toto Feitoto anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Feitoto msimu huu yupo kwenye ubora wa hali ya juu, ni kiungo ambaye ameonyesha tofauti mpaka sasa, tayari amefanikiwa kufunga mabao 5. Hii ni kutokana na namna ambavyo anajituma kwenye kikosi cha Yanga. Wakati huo pia winga ya kulia ni Ducapel Moloko. Jesus Moloko tangu amerejea kutoka akiwa na majeraha, lakini bado hajaweza kuonyesha kile ambacho wana Yanga wanakitarajia kutoka kwake. Hivyo kocha Mohamed Nabi anaendelea kumwamini kwenye kikosi ni kutokana na idadi ya wachezaji wachache kwenye eneo hilo ambao wapo kwenye ubora. Wakati huo Saido Ntibanzokiza naye pia anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la winga ya kushoto. Saido tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna alivyokuwa ni mtulivu, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo. Wakati huo mshambuliaji wa mwisho mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, mabao 12 msimu huu so far, ni mshambuliaji ambaye ameonyesha ubora wa hali ya juu, hivyo anaendelea kuaminiwa. Kama ambavyo nimekueleza hapa, mchezo unachezwa majira ya saa 10 na hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Golini Djigui Diarra, 2 Juma Shaban, 3 Kibwana Shomari, 4 Yannick Bangala, 5 Bakari Mwamnyeto, 6 Khalid Aucho, 7 Ducapel Moloko, 8 Abubakar Salum Sure Boy, 9 Fiston Kalala Mayele, 11 nambari 10 Faisal Salum Toto, 11 Saido Ntibanzokiza. Kwa upande wako kwa kikosi hicho, je, Yanga wataendelea kupata sare kama michezo mitatu iliyopita au ndio suala la ushindi litaanza kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.